Ya, mambo vipi mtazamaji, kama ilivyo desturi ya kawaida, wakati kumekucha hivi ndio maana tunasema #Kunkucha, bonge la show ambao tunaangazia vipaji tofauti tofauti vya wasanii wa kutoka kwetu Mombasani. Hii ndio platform yetu ambayo tunaitegemea na lazima tuipatie nafasi ya kuisukuma online. Kama unaitazama online, una view, una like, alafu pia unamwambia na rafiki aweze kufanya hivyo hivyo. Kumbuka kama kawaida, kila siku huwa tunaangazia vipaji tofauti kutoka kwa wasanii, kutoka kwa vijana ambao wana talents tofauti tofauti, na ndani ya Kunkucha Show ambao tunaangazia tunasema #MyTalentMyFuture, that is #MTMF. Hapo ndo maana kwamba talent yangu imenifikisha hapa, nikaweza create platform tuweze kuangazia talent zingine. Hivyo basi hata wewe talent yako inaweza kufikisha zaidi hapa na ukaangazia ama ukapatiana platform kwa talent zingine zaidi. Tulikuwa tumekwenda likizo kidogo kwa ajili ya mawili matatu. Ili mara ya kwanza tulikuwa the 8 first episodes zilikuwa ni kama testing hivi, unajua, na baada ya pale tukapata mashauri kutoka kwa watu wengi. Tunasema shukrani kwa kila mmoja ambaye alitoa ushauri kuhusiana na the first 8 episodes ambazo tulifanya. We are back again and round hii tuko ndani ya the Celebrity Night. I'm telling you, happening right here ndani ya Valencia Dance Lounge every Thursday. Tutakuwa unapata episode every Friday saa 10 ikifika tu episode iko online. Ni wewe tu kimbia ukaangalia kulifanyika nini Thursday Celebrity Night. And today, oh my, you're going to do it very big. Yani ndio ya kwanza na tunaanza na msanii mkubwa all the way from Mombasa, lakini amekaa nje, amekuwa msanii wa band, anajua mziki, unajua. Hatusemi msanii tu wa kawaida, ni msanii ambaye amekaa kwenye band, anajua mziki na ameufanya mziki kama career, si mziki tu kwa ajili ya kupata fame na kujulikana, no, mziki kama kazi. Na hivyo basi kama mfano atakuwa anaeleza mengi na tunataka tujue ni nani, na si mwingine ni msanii ambaye tuko naye leo ambaye anajulikana kama Sara Sara Sera Sara.
Sera Sara.
Wow. Karibu sana. How you doing?
Asante. I'm okay. How are you?
Karibu.
You're looking nice.
I'm fine, thank you. Oh.
Image 36.
Yeah, Image 36 is the company that is sponsoring the program.
On top. Okay.
Ndo ametupatia kamera pamoja na Coastline Photography.
Oh, yeah.
Venue tuko ndani ya Dance Lounge every Thursday.
Ndio. Oh, sawa.
And today we are back again after 8 episodes ambazo tulikuwa tume first episode, second edition, ama tuseme ninth episode, season 2 first episode.
Season 2. Episode 1.
And Sera Sara yuko na sisi hapa, tumekuwa tukimsikia kutoka, wengi wanasema kutoka Dubai, hajazaliwa Dubai, ametoka Mombasa.
Ndio, Sera Sara.
So kwa kifupi tu, anayekutazama saizi unaweza mwambia Sera Sara ni nani?
Sera Sara ni artist, ni mwimbaji kutoka Mombasa. Nimezaliwa Mombasa ama nimezaliwa Kilifi tuseme.
Yep.
Mimi ni mkaaji wa huku. Nimeishi Mombasa maisha yangu yote. Lakini katika career yangu ya music I've been moving, nimemove kutoka Mombasa nikaenda Nairobi, Nairobi nikaenda Rwanda, Rwanda nikaenda Dubai. Hivi nimerudi. Kwa hivyo mimi ni mtu wenu, mimi ni msanii wa huku huku tu. Hii Dubai artist from Dubai, hapana. There's no Dubai artist really.
Yep.
Yes.
Umeanzia huu muziki wapi? What happened? Yeah, kuna pahali lazima labda ulikuwa ni Sunday school ama pengine ilikuwa ni shule. There's this place that in music ilianzia.
I started. Okay, Sitan, I won't go way back when, because kila mtu anasema, oh, ilianza nikiwa mdogo, sijui miaka 5. Of course I started then. I loved music then. Lakini ile point ambayo nilidecide nitafuatilia music as my sole career is in 2008. Ndio nilikuwa nafanya kazi tu za kawaida hizi. I was working in an office.
Yeah.
Alafu nilikuwa naenda karaoke sana.
Aha.
Karaoke za Fami, Famioki. It was, I think, the only karaoke in by then.
Yeah. Karaoke by then. Yeah.
When Harry's kule Nyali Beach nini. So I used to go a lot. Na nikienda hapo, nikiperform watu napiga makofi sana. Naona, hey, okay, all right. Sasa ndo interest ikaanza hapo.
Ah.
I was pulled to do music as full time. So nikaacha ile kazi yangu. I took a risk and I left. Na nikaanza kuimba kwa band. Yeah.
Bandi ya kwanza ulioanza kuimba?
First, nakumbuka first band yangu ya kwanza ile ilisimama kabisa ilikuwa pale, ilikuwa Safari Sounds.
Safari Sounds.
That was my first band.
Everyone knows about Safari Sound. Kama hujui Safari Sound, ni mtoto wa jana.
Yes. Yes. It's my first band. Hawakunichukua permanently. Nilikuwa nashikia singer wao wa kike, alikuwa ameenda kujifungua.
Yeah.
Kwa hivyo I took a few weeks with them. Alafu alivyorudi ikabidi nimpishe mwenye kazi yake ile.
Yeah.
Alafu nikaangalia nikaona let me move mahali ambako kuko challenging. I'm always looking for challenges, by the way.
Yeah. Yeah.
Mi pale kuna challenges ndo hapo mi naenda.
Yeah.
Nikaona let me wacha nitoke Mombasa niende Nairobi nifanye ile muziki ambao bands za kule ambao zinacheza.
Naam.
Unajua there is a difference. Nairobi bands play a certain kind of music, bands za Mombasa zinapiga sana sana music za tourists. So nikaacha hapa Mombasa nikaenda Nairobi. I joined a band called Kita Rock Band. It was a classic rock and blues band. Bland, God.
Wow.
It was a classic rock and blues band. We were the best.
Wow.
We were the best. So tukafanya hivyo karibu for 3 years, alafu tukapata opportunity kama band kutoka Nairobi tukaenda Dubai as a band.
Wow, aha.
So kwenda Dubai tukafanya music kwa African Club, ikabidi repertoire change, kaanza tukicheza nyimbo za Kikongo, African songs. Hey, ilikuwa story ingine.
Wa
Congolese, nyimbo za Kikongo jamani, ni hivi manake dakika 10 wewe umeimba, umebadilisha key sijui mara ngapi, mara tempo, mara nini.
hapo ni kwenda twende twendete.
It is the most difficult songs ever. And yes, Lingala is not easy.
Lingala.
People should not take that music for granted. So I learned a lot. Ni vizuri.
And I always say Lingala is the only African music ambayo iliweza kuwa expose sana na utamu wake hauishi mpaka leo.
Oh yes.
When you listen to them, we call them Soukous, akina Aurlus Mabele, Madilu System, Alan Kuku, till today.
Madilu System. Alan Konko, yeah, you know, mpaka leo.
Yep.
Franco, yeah, exactly.
Franco Luambo, yeah.
Mbilia Bel, Shalamwana, and there's this, oh my God, Nayanka Bell.
Tshala Muana, Sam Fan Thomas.
Oh my God, you know, that kind of music.
Aha. Yep.
So I'm happy I did it because it's very, very hard music.
Yeah.
Ilikuwa very, very challenging.
Ilikuwa kama an eye opener sana.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini alafu clients wa pale walikuwa ni Wakongo and Congolese wanajua muziki. Kwa hivyo huwezi wadanganya na muziki yao.
Yeah. Ah, huwezi leta batutu bakalisanga ndoto ezai.
No, not at all.
Yep.
So tukamaliza contract ya miezi 3, tukarudi Kenya. Kurudi Kenya, band haikuendelea, ikabaki sasa sina kazi, sina mahali pa kwenda.
Yeah.
Nikapiga simu my guitarist, my vie, namwitanga my vie kwa sababu yeye ndo alinifundisha ile do re mi fa sol la ti do, you know.
Yeah.
Nikampigia vie, uko wapi? Ah, batoto wangu kuja Rwanda. So I put my stuff and went to Rwanda.
Uh-huh.
And kufika Rwanda tukajaribu kutengeneza band. Ah, it was quite challenging sababu tabia za kule ziko tofauti na huku. Musicians kule wamezoea mambo fulani, sisi tumezoea mambo fulani.
Yeah, yeah.
Nikakaa Rwanda almost 2 years, 2.5 years. Alafu nikafanya kazi kwa band, tulikuwa tunajiita Black Diamonds.
Huh?
Ikavunjika band, nikaenda nika join the biggest band in Rwanda, inaitwa Three Hills, eh? A Thousand Hills, A Thousand Hills.
A Thousand Hills.
Yes.
Uh-huh.
Ilikuwa band kubwa. We were playing for the president. It was the band, if the president wants, it's the one that it takes.
Oh. Wow. Uh-huh.
So tumefanya a lot of concerts, Guma, wanakuanga na Guma Guma Superstar, ni kama Tusker Project Fame. Kwa hivyo tume curtain raise ya many big artists wakiwa kule. Alafu nikaona naanza kuzoeleka, naanza kuzoea. So I needed to look for a new challenge and I decided wacha nirudi Dubai peke yangu as a solo singer.
Yep. Yeah.
Ndo nikaenda Dubai. Ndo nimekaa huko for 4 years nikifanya cover music peke yangu, saa zingine na laptop ama nikiwa na band ama nikiwa na pianist, any setting I just do.
Wow.
Ah.
Now from Dubai, you're back in Kenya, and there's a lot of expectations in Kenya. Watu wana my expectations mingi kukuhusu.
Yes.
And I'm very sure you're ready for it.
Yes.
Tuambie plan inakwenda vipi?
I'm ready for it because when I was leaving, unajua, when I was leaving, this is what I wanted to do anyway. In all hii journey yangu yote ilikuwa najua at some point lazima nianze kufanya muziki wangu, nianze kujiexpress. Lakini lazima pia nitafute experience na ujuzi so that niweze kujua kitalanta kupenya my vocals, because in the long run my style, I need to identify myself.
Yeah. Yeah. Your style.
So in the long run nime adapt styles nyingi, so many styles, because I've sung so many genres.
Yeah. Mm-hmm.
So whatever I've picked, I'm very sure I'm coming up with my own personal style.
Yeah.
I will probably think of a name. Hii style nitaitaje?
Mm-hmm. Mm-hmm.
But I'm ready.
Yep.
I'm ready vocally. I'm ready. I'm ready. I look ready, don't I?
Yeah, you look ready. Currently, umefanya ngoma ngapi?
Currently, nimefanya ngoma ambayo nimerelease ni tatu.
Mm-hmm.
I've done Dance With Me.
Mm-hmm.
I've done Cheza Kidogo ambayo nimemhusisha Dazlah.
Yep.
Alafu nikafanya the latest Ukirudi ambayo na launch leo.
Wow.
Yes.
Let's talk about Kenya tunatarajia leo kwa lounge.
Ndio, mnatarajia kusikia nyimbo yangu mpya latest inaitwa Ukirudi.
Mm-hmm.
Nyimbo ya Kiswahili yote.
Inaongelea kuhusu nini?
Inaongelea kuhusu mapenzi. It's a love song.
Oh.
It's a love song. Inaongelea kuhusu wewe ambao uko nyumbani, yoyote ambao uko nyumbani anamngojea ile mpenzi wake kutoka nje.
Wewe pale.
Wewe ambao uko nyumbani, mimi nakungoja jamani, nyumbani nakungoja urudi, ukirudi.
Yeah. Mm-hmm. Uh-oh. Atanivua koti, you know, atanipatia maji baridi, ataniambia kazi ilikuwaje, ya massage kidogo.
Kabisa, si moto, ilikuwaje massage kidogo, kissing kissing, loving loving.
Wow. Aha. Aha.
So nyimbo yenyewe inaongea kuhusu mambo simple tu because hiyo kitu ina relate kwa kila mtu.
Mm. Yeah.
Nyimbo nili record Dubai, nili record na my producer. My producer is from Congo, anaitwa Mastola.
Yep.
He's a very good producer.
Mm-hmm.
Ana ni style ya zouk nyimbo yenyewe.
Yeah.
Kushoot nilishoot nikiwa Dubai. I shot in Dubai na one montage.
Mm-hmm.
And ukiangalia video yenyewe ni safi, ni kali, ni nzuri.
Wow. Mm-hmm. Utakuwa unaiona baadaye alafu, ha? Maana tutakwenda kwenye launch tukajue ni kitu gani anafanya, alafu tuone performance yake inakwenda vipi.
Kabisa kabisa.
Kuna maswali matatu napenda kuuliza magumu zaidi.
Magumu zaidi ni hiyo title ya Dubai Artist.
Ukuipenda?
Ah, no. Kivipi Dubai Artist? Kwa sababu well, in Dubai it's an Arabic country. Ni Arabu.
Yeah.
Ah, Mwarabu.
Mm-hmm. Ah, wewe ni wa kwetu Kambe aswa.
Mkambe. Mkambe.
Asante. Swali lingine.
Lengine ni
Mtoto huyu ambao tuko naye ana mchumba?
sitafuti.
Mama yangu.
Hili ni jibu utanisikia nikisema tu kila mahali.
Mhm.
Sitafuti, na kama unataka kujua zaidi nifuate tu kwa Instagram Sera_Sara.
Aha. Aha.
Ukitaka pia kujua zaidi kama niko na mchumba au vipi, unaweza fuata kwa Facebook kama Sera Sara Music, Twitter Sera Sara Music.
Yeah. Mhm.
Niandikie tu pale niulize, afu nitakujibu. Alafu pia kama utakuona kama niko na nini, waweza angalia ile Vevo account yangu pia ukaichungulia ukajijudge mwenyewe, Sera Sara Music.
Au sio? Aha. Ha. Habari ipo. Swali la mwisho. Mara nyingi huwa tunakuta tukiwa wasanii kuna mambo ambayo tunapenda yaonekane kwenye kamera na kuna mambo ambayo sisi hufanya tupende yaonekane kwenye kamera.
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani wewe unafanya ambayo hupendi kionekane kwenye kamera?
Kuna kitu kweli because mwenyewe ndio huyo. Okay, mi sipendi kuonekana kama nalia.
Aha.
I always want to smile like that.
Wow. That's a good one. Wow.